Karibu sana kwenye Papa Ronah TV. Leo tumekuwa maeneo ya Thika Road ambapo tulikuwa tunatembelea watu ambao siku ya Valentine ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa pili, tulikuwa na tunatembea tukiuliza watu maswali ambao wameshiriki kwenye hii siku ya Valentine. Karibu sana on Papa Ronah TV tunapotafuta. Hujambo sister?
Sijambo,
Uhali gani?
mimi ni mzima.
Karibu sana Papa Ronah TV, tunauliza maswali leo. Leo ni siku ya Valentine. Mbona uko hapa leo?
Leo nimeamua kuja kutulia hapo maanake mi sina mpenzi, mpenzi uko mbali.
Ako mbali na mmecommunicate kweli?
Ya, tusha communicate kwa simu.
Yes. Na amekufanyia nini siku ya leo ya Valentine?
Ameni surprise, amenitumia gift, akanitumia pesa ninunue gift kwa simu. Sasa itabidi tu ninunue.
Na huyo mpenzi wako mlianza hiyo relationship ilianza lini na mko na malengo gani kwa relationship yenu?
Kwa sasa iko na mwaka na nusu.
Mnaona mkifika mkioana ama
Eh, tutaoana.
ni mpenzi mtu ambaye unaamini ama ni mtu ambaye ni mkorofi?
Ni mtu ambaye tunaaminiana.
Anamjua Mungu kweli?
Na yeye anamjua Mungu.
Eh, manze wewe umebarikiwa sasa kama uko na mtu ambaye anamjua Mungu.
Ni kwa neema tu ya Mungu.
Asante sana. Leo uko na neno moja ile ambayo unaweza mwambia.
Namwambia tu akiwa pala hako, nampenda, namjali na atake care.
Una ex kweli wewe?
Hiyo nishaikuwa na ex.
Neno moja ambayo unaweza ambia ex wako.
Neno moja enye naweza mwambia ex wangu ni akae tu akijua tulikuwa tunapendana, but sijui venye kulienda ndo tukaachana, but pala ako Mungu ambariki tu apate mwingine kama mimi.
Alikuwa yeye ndio mbaya ama wewe ndio ulikuwa mbaya?
Hatukukosana, alienda far na mimi, mimi nikapata nisha fall in love with another person.
Yes. Bado unamkumbukanga?
Yeah.
Hey, the last word yenye unaweza mwambia.
Last word.
Eh,
Mungu ambariki.
asante, nimeshukuru sana kukuwa na wewe. Tukumbushe majina tafadhali.
Kwa majina nimesema naitwa Catherine Nthenya kutoka Makueni County. I'm a Kamba.
Wasichana wa Kamba, wasichana wazuri sana. Ubarikiwe sana.
Wanakuanga wazuri eh.
Ubarikiwe sana. Ukienda Ukambani uwasalimie sana.
Nawe pia. Ah, nawe pia.
Nimeshukuru. Elkana Mwanza, leo ni siku gani kwani?
Leo ni siku ya Valentine tarehe 14, tarehe 14, tarehe 14 mwezi wa pili mwaka wa 2025.
Na hapa saa hizi venye uko unafanya nini sasa hivi?
Sasa nakwambia kaka, mambo imekuwa tofauti sana Valentine ya wakati ya siku ya leo imekuwa tofauti na miaka zingine.
Yeah.
Zile miaka zingine ningepata mpenzi mpelekee ua, lakini leo hii nimekuja na maua, nimetafuta mpenzi wa kumpa, sijapata,
Na ndio kwani hauna mpenzi kabisa?
sina kabisa kabisa.
Eh, kwani Valentine inaendaje?
Valentine imekuwa ngumu. Kwa hivyo maisha nayo imekuwa ngumu, ndio manake labda watu hawajatokea, hata wenye wanahitaji maua watu hawapo.
Na tuseme maybe hali ndio inafanya watu wajakuwa na wapenzi wao katika siku ya leo.
Naam, kwa sababu jua kwanza ni kali na jua ni njaa, na njaa pia unapata maisha imekuwa ngumu, maisha imezidi kupanda, gharama imepanda. Sasa mtu anaona anunue maua atafute mpenzi, ama ako na 10 aenda kule githeri.
Eh, hali si poa manze.
Mm.
Alafu ningependa kuuliza sasa, hujakuwa uko na mpenzi kutoka huo muda wote
Naam. Mpenzi sijafaulu kuwa naye. Siku hizi hata watu hawataki mapenzi, wanataka pesa tu.
na umekuwa kwa relationship kweli?
Sijawahi ingia, sijui nimerogwa ama niko namna gani. Sijawahi kabisa.
Eh, hapo ni ngumu brother, lakini tutakuombea tu Mungu akujalie.
Mm.
Leo ni siku ya wapendanao, watu wanapoona hii siku ya leo ni siku ya watu kupendana, na kuna watu wengi saa hizi unapoangalia huku hivi, kuna watu ambao wanatembea na wapenzi wao wawili wawili, wananunua maua, wanaenda place tofauti tofauti. So next time, maybe next year, tutakuombea Mungu akujalie tu, maybe ufanikiwe na mpenzi wako ambaye mtakuwa mnatembea na yeye, ama kitu tu unaweza ambia watu ambao hawana wako single.
Ningependa kuambia wale ambao wako single kwamba msiogope, kwa sababu hata gharama imepanda. Heri uzidi kuishi peke yako, kwa sababu unapo tafuta mtu mwingine itakuwa kwamba gharama itazidi na labda maisha itakulemea na mtawachana tu, labda hiyo siku ya kwanza ama ya pili mtakuwa mmewachana. Labda ngoja tu kwanza maisha ikuwe sawa ndio utafute mpenzi tafadhali.
Hiyo sasa ndio tunaweza ambia watu wenye.
Hivyo ndio nawaambia.
Okay.
Eh.